Yes, mtazamaji wa The Rain Media, niko na King Shabi. Shabani. Kwema.
Kwema.
Mimi nimekuona najua mechi ipo leo.
Sasa kwani mechi hamna umeambiwa?
Mimi nimekuona najua mechi ipo.
Huku si visiwani hapo si ndo gereza lao. Sasa sisi tunakuja kuadhibu wafungwa huko.
Huku huko ni gereza lao.
Tumekuja kuadhibu kama tulivyoadhibu mwanzo, mwamuzi akawapendelea. Tumekuja kuwapa adhabu pale tulipoishia. Si gerezani kwao hapa. Tumekuja kutoa adhabu.
Wanasema leo magoli ya offside hamna.
Refa Mzanzibari yule nani Msomali alikuwa wa kwao. Sisi tumemkataa, mwamuzi ametuwekea Mkenya. Baada ya swala isha tukutane hapo Amani.
Baada
Baada ya swala isha tukutane hapo nyuma yangu.
wanasema wana Allan Okello kashaizoea ligi.
Hata mechi ya kwanza tuliwapiga lile goli moja mwamuzi akataa, Allan Okello alikuwepo. Kwa hiyo mimi niseme sisi tumefurahi, mechi leo itachezwa vizuri. Waamuzi wa Kenya. Mkenya wa katikati na mechi yetu itakuwa vizuri. Tunachohitaji fair play iende ifanyike. Umeona? Kwa hiyo mimi hata sina hofu.
Una hofu tena?
Hawa washazoea kupiga makelele, kwa hiyo sisi hatuna shida nao.
Hawaogopeshi.
Hata hawana madhara, hawana madhara hata kidogo.
Wanasema kuwa leo hii Isamuhyo patakuwa pagumu. Matokeo ya leo.
Mechi leo ya kwanza tarehe 29.
Si ndio Isamuhyo patakuwa pagumu.
Tukimaliza mechi, asikiliza nikwambie, usiende mbele kabla hata ya nyuma hujamaliza jambo lingine. Leo tunacheza tarehe 29 mechi ya fainali ya kombe la Muungano. Tumemuomba Dr. Mwinyi, mwamuzi mwenye miguu mirefu hatumtaki, wamemtoa. Wameleta mwamuzi kutoka Kenya. Wewe watakuona football. Ukitoka swala isha, njoo hapa saa 2:15 uone shughuli yetu. Leo kuna watu wamejivunja zimbwe kwa matobo ya mechi iliyopita na shughuli aliopewa na Libasa Gay. Leo kajivunja.
Kajivunja.
Kamwachia mtu mwenye miguu mirefu kama wadudu wa Mwanza wanaosafisha jiji wale.
Wale si wana kikosi kikubwa wanafanya rotation.
Wewe. Yani mimi nakwambiaje? Leo tutaangalia starehe mzuri. Tunachohitaji fair play tu ipatikane. Kombe tunalibeba na tunaenda kuwatandika Meja Isamuhyo.
Kombe wanasema hivi ile sare mlipata pataje?
Tunachukua vizuri.
Wanajiuliza leo na wanasema wenyewe wakiona kombe tu basi.
Mechi ya ligi iliyopita tumewafunga. Yaani kisheria ya mpira tumewafunga. Ila kimiausho miausho kwa sababu mwamuzi kawabeba ile mechi ndio maana hawajafungwa. Ila mechi sisi tumewafunga. Na huku tumwambie hivi tunakuja kuwafunga tena kwa sababu wamemsaidia Mlandege atutoe ili mradi waseme sisi tumekimbia. Tumewafunga Mlandege, si waliwasaidia? Na wao leo tunawafunga.
Na wao leo wana
Maneno yangu yaweke na kuhakikishia leo tunawafunga tena bila hata longolongo. Mimi nikwambie ukweli.
Shabani usinene ukamala Shabani.
Bwana, mimi nikwambie kitu. Sisi hatutaki kufuata rekodi. Rekodi zao ziachie kwa sababu wameshinda kimeusho miausho. Hapa tumekuja kuwafunga, hatujaja na kitu kingine. Umeshaelewa eh? Gereza si lao, wafungwa si wao, sisi si ndo wanajeshi, basi shughuli imeisha.
Nyie mnajiita Nyampala?
Hawa si wafungwa wa jela jela, au sio? Sisi ndo tunalinda nchi. Hivi mwanajeshi analindwa? Mwanajeshi si analinda nchi? Leo sisi ndo tunawanyoosha. Na nikwambie maneno yangu baki nayo. Baada ya swalati inshai tukutane Amani Complex.
Kuna watu watalia leo hapa. Watakataa wachezaji wao.
Kuna watu wataondoka na boti ya Magogo. Na nimewaona leo wamekuja wachache kwa sababu waoga waoga. Boti tuliopanda tumepanda nao wako sita tu. Wanaogopa.
Sita.
Kutoka Dar es Salaam wako sita tu. Boti nzima tumejaa sisi. Na usiku meli ya Magogo washafanya booking, wanaondoka na meli ya Magogo.
Hataki hata kulala leo.
Wanalala wakati washakufa. Mechi iliyopita unajua wamekufa hapa. Kisheria ya mpira mechi iliyopita hapa wamekufa.
Wamekufa.
Na mechi hii wanakufa tena.
Shukrani Shabani.
Nashukuru.